Kwa hivyo Putin kupitia kwa mpishi wake Yevgen, Jenerali Dagalo na Rais Bashir wakawa wanagawana keki ya Sudani namna hiyo. Lakini mchoro wa Wagner Group bado ulikuwa mkubwa zaidi. Baada ya muda nongwa ikaanza kuingia. Twajua kwamba mafahari wawili hawakai zizi moja. Kwa hivyo hii nguvu kubwa ambayo Jenerali Dagalo alikuwa amelimbikiza ikaanza kuleta mikwaruzano kati yake na Rais Bashir. Nilieleza kuhusu wale watu wawili, yule jamaa Sadiki al-Mahdi ambaye alipinduliwa na Bashir pamoja na Hassan al-Turabi ambaye alikuwa ni rafiki yake aliyegeuka kwa adui na mwiba mkali kwa Bashir. Nilisema huyo Sadiki al-Mahdi baada kupinduliwa alikimbilia nchi ya Falme za Kiarabu UAE, ambako amekuwa akiishi huko kwa miaka yote. Lakini mwaka 2016 akarejea nchini Sudan. Sitaki kuongelea sana tukio la mapinduzi ya Bashir. Lakini ni vyema kufahamu kwamba huyu Sadiki al-Mahdi pamoja na Hassan al-Turabi ndio walikuwa nyuma ya pazia ya maandamano yasiyo na kikomo yaliyotokea Sudan mwaka 2019 ambayo yalianzia toka Disemba mwaka 2018 mpaka April mwaka 2019 Rais Bashir alipopinduliwa. Ukiwauliza watu wengi watakwambia kwamba viongozi wa yale mapinduzi yasiyo na ukomo walikuwa ni wale akina mama wakiongozwa na mwanamama Alaa Salah ambaye picha yake ilienea sana mitandaoni, akiwa amepanda juu ya gari akiwahutubia waandamanaji wenzake. Hawa akina Alaa Salah walikuwa front line tu. Lakini misuli nyuma ya pazia ambayo ndio walikuwa na sauti, nguvu na ushawishi wa kuambia watu waandamane walikuwa ni Sadiki al-Mahdi na Hassan al-Turabi. Mbaya zaidi, kipindi vuguvugu linaendelea pale Sudan, ndipo pia muda huo uhusiano kati ya Rais Bashir na Jenerali Dagalo ulikuwa umezorota sana. Na kwa hivyo kulikuwa na kila dalili kwamba Jenerali Dagalo alikuwa akishirikiana kwa siri na Ali Turabi nyuma ya pazia katika kuratibu maandamano yasiyo na ukomo. Siku ambayo Rais Bashir alipinduliwa rasmi, ni Jenerali Dagalo ambaye kimsingi ndiye alimpindua. Sababu baada ya maandamano kushika kasi sana na nchi nzima kuzizima, ni yeye Jenerali Dagalo ambaye alichukua makomando wake wa vikosi vya RSF na kisha kwenda nyumbani kwa Rais Omar al-Bashir na kumkamata na kuifuta serikali yake. Na hii haikuwa kazi ngumu kwa sababu kama ambavyo nilieleza, RSF ndio walikuwa wanamlinda Rais Bashir. Kisha kama kawaida yake akamsimika Ahmed Awadi Ibni Auf ambaye alikuwa makamu wa rais wa Bashir kuwa rais mpya. Lakini siku moja baadaye huyu Ibni Auf naye akaondolewa kwa kudaiwa kwamba ni mtu mtiifu kwa Bashir. Kwa hiyo akaondolewa na nafasi hiyo ya uongozi wa nchi. Dagalo akampa Luteni Jenerali Abdel Fattah Burhan kuwa kiongozi wa mpito. Mpaka hivi sasa pale Sudan bado hawana serikali. Na badala yake nchi inaendeshwa na baraza la kijeshi ambalo viongozi wake ni Abdel Fattah Burhan akiwa kama mwenyekiti na Jenerali Dagalo akiwa kama makamu mwenyekiti. Lakini wote tufahamu kwamba Jenerali Dagalo ndiye hasa kiongozi halisi wa Sudani kwa sasa, kwa sababu hakuna chochote kinachoweza fanyika bila idhini yake. Na mara tu baada ya mapinduzi ya Rais Bashir, huyu Jenerali Dagalo alipanua zaidi mkataba wake na Wagner Group kwa kuongeza idadi ya komando wa Wagner mpaka kufikia zaidi ya komando 3,000 ambao walikuwa ndani ya Sudan. Hawa makomando wa Wagner waliongezwa kwa kiwango kikubwa ili kujizatiti zaidi kiulinzi kwenye maeneo yenye migodi ya dhahabu na pia kulidhibiti jeshi la Sudan lisifanye uasi dhidi ya huu uongozi mpya wa kijeshi ulioundwa na Jenerali Dagalo. Mpaka sasa Umoja wa Mataifa wako kwenye uchunguzi dhidi ya vitendo vilivyofanywa na Wagner Group mara baada ya mapinduzi ya Rais Bashir.
Kuna ushahidi kwamba baada ya Bashir kupinduliwa, zaidi ya viongozi wa kijeshi na raia 100 waliuawa na Wagner Group kwa kushirikiana na vikosi vya RSF. Mauaji haya yanaaminika zilikuwa ni juhudi za RSF na Wagner kulidhibiti jeshi lisifanye uasi dhidi ya uongozi mpya wa kijeshi wa nchi chini ya Dagalo na Abdel Fattah. Lakini pia zilikuwa ni juhudi za kudhibiti maandamano mapya ya kiraia yasiweze kushika kasi mitaani. Na si tu kwamba Dagalo waliingia makubaliano na Wagner ya kuongeza idadi ya makomando wao ndani ya Sudan, bali ushirikiano huu ulipelekea Dagalo na Putin kuingia makubaliano makubwa zaidi ambayo yalishtua ulimwengu. Mpaka sasa, yani mara baada ya mapinduzi ya Bashir, tayari Russia na Sudan, yani Putin na Dagalo wamekubaliana mambo kadhaa. Mei mwaka 2020, kama mwaka mmoja tu baada ya kupinduliwa kwa Bashir, Russia na Sudan walisaini mkataba wa kijeshi kuruhusu manuari za kivita za Russia kuweza kutia nanga kwenye bandari za Sudani pale inapohitajika. Mwezi Novemba mwaka 2020 wakasaini mkataba wa Russia kujenga kituo chao cha lojistiki kwa ajili ya vikosi vyao vya Navy. Sasa baada ya kazi nzuri ambayo Wagner Group waliifanya nchini Sudan, kuna marais wengi wa nchi za Kiafrika wakavutiwa na huduma yao. Na moja ya marais hao ni Faustin Archange Touadera wa Afrika ya Kati. Yule ambaye picha zake zinaonyesha ina perimeta ya ulinzi wake yote ni wazungu wa Wagner Group. Na kama ilivyo kawaida, Wagner Group walipokaribishwa nchini Afrika ya Kati, kazi yao haikuwa tu kumlinda rais, bali walikuwa na mpango mkubwa zaidi. Wajua kwa muda mrefu usalama wa taifa la Jamhuri ya Afrika ya Kati ulikuwa mikononi mwa nchi ya Ufaransa ambao walikuwa na vikosi vya wanajeshi zaidi ya 2500 ndani ya CAR. Lakini baada ya Faustin Archange kuchaguliwa kuwa rais na uhusiano baina ya Ufaransa na CAR kuzorota, Ufaransa wakaondoa vikosi vyao vyote ndani ya CAR. Kitendo cha vikosi vya Ufaransa kuondoka nchini CAR kuliacha ombwe kubwa la kiusalama, hasa ukizingatia kwamba nchi ya Afrika ya Kati ni nchi ambayo imekuwa kwenye machafuko kwa miaka mingi sana. Hii hasa ndiyo ilikuwa sababu kuu ya Rais Faustin Archange kutupa jicho apate msaada wa Wagner Group. Na tunafahamu kwamba mara ya kwanza kabisa mazungumzo yao yalipoanza, Rais Faustin Archange alisafirishwa kwa ndege binafsi ya Yevgen kutoka jijini Bangui, mji mkuu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, mpaka jijini Moscow kwa ajili ya kikao na Yevgen. Na hapa Jamhuri ya Afrika ya Kati ndipo kwa mara ya kwanza tukaona upande mwingine wa Wagner Group. Na kwa mara ya kwanza pia tukaona ushirika wa makomando toka nchini Rwanda ndani ya operation za Wagner Group. Kwa hivyo hatuwezi kusema kinagaubaga nini hasa walijadili kwenye mkutano huo. Lakini siku chache tu baada ya Rais Faustin kurejea kutoka Moscow, makomando wapatao 130 wa Wagner waliingia nchini Afrika ya Kati kwa maelezo yale yale kama awali walipoingia Sudani kwamba walikuwa wameenda kama wakufunzi kwa jeshi la nchi hiyo. Jambo moja ambalo unapaswa kufahamu ni kwamba sehemu kubwa ya nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati iko chini ya himaya ya vikundi vya waasi. Yaani zaidi ya nusu eneo lote la nchi linashikiliwa na waasi. Ubaya tu ni kwamba si kikundi kimoja peke yake. Yaani kuna utitiri wa vikundi vya wapiganaji wakishikilia maeneo mbalimbali. Na ndiyo maana hawawezi kuunda serikali yao ikatambulika. Na vikundi hivi viko katika makundi mawili ya kujitambulisha kama umoja au mwamvuli fulani hivi. Kuna vikundi vipo vinajitambulisha kama Seleka. Hivi ni vikundi ambavyo vinaundwa na idadi kubwa ya wapiganaji wa imani ya Kiislamu. Halafu kuna vikundi ambavyo vyenyewe vinajitambulisha kama Anti-Balaka. Hivi ni vikundi ambavyo vyenyewe vinaundwa na idadi kubwa ya wapiganaji wenye imani za Kikristo. Vikundi hivi mara kadhaa huwa vinapigana vyenyewe kwa wenyewe na pia wakati huo huo vinapigana dhidi ya majeshi ya serikali. Kwa hiyo hii nchi ina hali tete sana ya kiusalama. Baada ya wiki kadhaa za makomando wa Wagner kuwepo ndani ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, Mara ghafla tukaanza kuona ina perimete ya ulinzi wa rais yote ilibadilishwa na kukawa na makomando wa kizungu, ambao hawa ni maafisa wa Wagner. Maswali yalipoulizwa kwamba kwa nini Rais Faustin haliamini jeshi lake na badala yake anachukua makomando wa Kirusi kumlinda, majawabu yakaja kwamba utete wa hali ya kiusalama nchini humo ulikuwa ni mkubwa kiasi kwamba walihitaji makomando hao wenye weledi mkubwa na silaha za kisasa ili kuweza kujihami kumlinda kiongozi wa nchi, lakini pia kudhibiti matishio ambayo yalikuwa yanaweza kutokea kutaka kumdhuru rais wa nchi. Lakini kama waifahamu vyema historia ya nchi ya Afrika ya Kati, utaelewa sababu kuu ya kwa nini Rais Faustin alikuwa haliamini jeshi lake. Nchi ya Afrika ya Kati suala la mapinduzi ni kama utamaduni hivi. Viongozi wao wengi wameshika madaraka kwa kupindua serikali ambayo ilikuwa madarakani. Kwa zaidi ya miaka 50 pale Afrika ya Kati, watu wote walioshika madaraka ya nchi waliyashika kwa kufanya mapinduzi. Kwa mfano, Bokassa alimpindua Rais David Dacko mwaka 1966. Bokassa akatawala mpaka mwaka 1979, ambapo yule yule Dacko akaja na yeye kumpindua kwa msaada wa Wafaransa. Hii tutaijadili siku moja kwenye Operation Barracuda. Halafu Dacko naye akapinduliwa na Andri Kolingba mwaka 1981. Kolingba naye akaja kupinduliwa na Ange Felix Patasse mwaka 1993. Patasse naye akapinduliwa na François Bozize mwaka 2003. Huyu Rais Faustin Archange ndiyo mtu pekee kwa zaidi ya miaka 56 pale Afrika ya Kati ameshika madaraka pasipo kufanya mapinduzi ya kijeshi, na badala yake yeye pekee ndiye alichukua nchi kwa kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2016. Lakini kutokana na utamaduni wa nchi yao kwamba kila rais anatolewa madarakani kwa mapinduzi, kwa hivyo huwezi kuliamini jeshi lako. Yaani wakati wewe umekunja nne ikulu unakunywa kahawa, majenerali wako wapo kambini wanapanga mchoro wa kukuondoa madarakani. Na imekuwa hivyo kwa zaidi ya miaka 56 sasa. Kwa hivyo Rais Faustin ili kujihami dhidi ya jeshi lake mwenyewe pamoja na waasi ndipo akaingia kwenye hayo makubaliano na Wagner Group. Lakini kwa kuangalia pattern ya mwenendo wa Wagner Group, kulikuwa na wasiwasi kwamba makomando hao walikuwa na jambo la zaidi ambalo walikuwa nalifanya ndani ya Afrika ya Kati kuzidi kumlinda tu rais na kutoa mafunzo kwa vikosi vya jeshi. Wagner Group hawawezi kuingia mahala kwa jukumu hilo tu, malengo yao ni makubwa zaidi. Sasa Wagner walipoingia tu nchini Afrika ya Kati, makomando hawa wa Wagner waliweka kambi yao kwenye kasri la Berengo. Ili kasri la Berengo lilijengwa miaka ya 70, kipindi cha utawala wa Bokassa. Ni kipindi alipojitangaza kwa mfalme wa Afrika ya Kati. Yaani kama lile kasri la Gbadolite ambalo Mobutu alilijenga. Ndio hivyo pia miaka ya 70 Bokassa naye alijitangaza mfalme na kujenga hayo makazi yake ya kifalme. Hili kasri lipo kama mwendo wa kutoka Dar City Center mpaka maeneo kama Mlandizi hivi. Yaani umbali wa kilomita 60 hivi na ushe kutoka katikati ya mji mkuu wa Bangi. Hili kasri limetelekezwa kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo likafanyiwa marekebisho kidogo na kisha makomando wa Wagner wakafanya kuwa kambi yao ya kijeshi. Sasa kuna jambo ambalo lilikuja kujulikana baadaye. Lilikuwa la ajabu na la hatari ambalo hakuna aliyetegemea kama kitu cha namna hiyo chaweza kufanyika. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.